Tungependa kufahamu majina yako kamili na unaishi wapi?
Mimi ni Mfaume Salum, naishi Kilwa Masoko, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi.
Kuna kijana mmoja anaitwa Master Mfaume, tulipata kusikia ni mwenyeji wa mji wa Kilwa Masoko na tumeelekezwa wewe kuwa ni mzazi wake. Leo tumefunga safari moja kwa moja kuja kukutembelea na kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na maisha ya Master Mfaume na harakati zake kwa ujumla.
Huyo ni mtoto wangu Saidi Mfaume, ni mwanangu kabisa, kwa hiyo namfahamu vizuri.
Kuhusu kujiingiza katika michezo ya ushu au ya mazoezi kama ambavyo tunamuona, ilikuwa ni wazo lake mwenyewe ama wewe ndo ulimshawishi kufanya hivyo?
Hii idea yake mwenyewe
Ulimpa support ya kutosha?
kifikira.
Kuna wazazi wengi ambao wanaonekana kuwa na mashaka na hii michezo ambayo yeye anajihusisha. Imeshawahi kuonekana kama ni sehemu ya michezo ya kiuni au michezo ambayo inapoteza muda, isiyokuwa na faida yoyote katika maisha. Labda kwa ujumla maisha yake unavyoyaona na kwa upande wako kuna faida yoyote ambayo umeiona kupitia hiyo michezo yake?
Faida ninaiona na ninasema kwamba faida ipo, kwa sababu mengi ambayo ninayoyaona, aidha mambo mengi anayonifanyia kutokana na michezo yake. Kwa hiyo nasema faida ipo na haina matatizo na kazi inayoweza kumsaidia yeye na familia yake.
Kwa haraka haraka unaweza kutuambia kitu ambacho kinakukumbusha umuhimu wa kazi zake?
Jambo la kwanza, yeye usafiri wa baskeli ni kunirahisisha kwenda sehemu iliyokuwa mbali na mimi. Kutokana na umri wangu, nasema kwamba hilo sitalisahau. Baskeli hii nimepata 2014 na mpaka sasa hivi ni 2019, baskeli yangu bado inadai. Sasa nasema kwamba yeye ndiyo aliyonipatia baskeli hii. Sasa sijajua katika michezo yake ndiko alikoipata. Sasa sielewi alipata pesa au alipewa baskeli, lakini nasema kwamba aliweza kufanya hivyo na kuweza kuniletea mpaka sasa hivi baskeli yangu bado inadai, bado mzima.
Na vipi, ina msaada gani baskeli hiyo katika maisha yako?
Ni msaada mwingi tu, kwa sababu inaweza kwenda safari mbali, naweza nikarudi bila kujisikia maumivu, bila uchovu.
Ulikuwa unapata adha gani kabla hujapata hiyo baskeli na sasa unapata afueni gani?
Ilikuwa ni matatizo ya utembeaji, miguu ya kwangu mibovu. Kwa hiyo kuipata kwa baskeli basi inanirahisisha kutembea sehemu iliyokuwa mbali na mimi.
Kwa hiyo unamaanisha ulimwambia kijana anahitaji baskeli ama?
Amna, hakuna isipokuwa alifikiri mwenyewe na kuweza kuniletea kitu kama hicho, na wala sikutegemea kwamba itakuwa nimeipata baskeli.
Tuambie mtazamo wako kwa jamii, katika jamii, wale ambao wanaamini michezo ni vitu vya kupoteza muda au vitu kama vya kihuni.
Kazi ni kazi, kwa sababu kazi kinachobidi kwamba ni kazi iweze kukusaidia kuweza kujua maisha yako yanakwenda vipi. Kuna kazi ambazo zilizokuwa za uhuni, labda wizi, kwenda kuvunja majumba ya watu, udanganyifu, ni kazi ambazo wasizostahili. Lakini hii kazi ambayo anayofanya yeye, manufaa yake si tunayaona na yeye mwenyewe anayaona. Ameweza kila kitu kukifanya, hata katika kuoa kaoa, kazi yake hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kazi nzuri.
Okay, ni kitu gani ambacho kinakuaminisha kusema kazi nzuri, hali ya kuwa kuna mambo mengi sasa hivi huenda anajihusisha na mambo ambayo huyajui nyuma ya panzia? Kipi kinakuaminisha kwamba mwanao yuko katika mazingira salama na kazi ni salama, ni kwamba si mtu wa mambo ya ajabu ajabu?
Sijasikia ubadilifu wa aina yote, sijasikia. Zaidi yeye yuko kazini na anarudi kazini kwake, sijasikia kwa mtu yoyote kwamba kijana wako yuko hivi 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 hivi, hilo bado sijasikia.
Labda mabadiliko yake kutoka katika malezi yako mpaka kufikia kujiingiza katika hii michezo na mpaka sasa, mabadiliko ya kitabia kwa jumla yako vipi?
Mabadiliko hayajawa kusema labda mabaya, ni mabadiliko yaliyotokea tangu mwanzo mazuri, Ni mtu msikivu, anaelewa, bado tunakwenda naye pale pale katika hali ile ile, bado sijamsikia labda kuna matatibu hizi taratibu hizi, hakuna. Ile ile kama nilivyomchukulia mwanzo mpaka sasa hivi bado pale pale.
Okay. Unamshauri nini katika kazi zake na maisha yake kwa jumla?
La kwanza mimi nasema kwamba aweze kuishi na ndugu vizuri, jamaa vizuri, marafiki vizuri, ili mambo yake yaende pamoja na wazazi wake wawili, aende nao vizuri, na ndugu kadhalika aende nao vizuri, ili mambo yake ndio Mwenyezi Mungu anaweza akamwekea akawa mazuri ziada. Hapo kitu kikubwa sisi tunamwombea heri, ili asigombane na mtu, asitukanane na mtu, ili maisha yake yaende sawa sawa kama vile tunavyotaka, na kuweza kufanya kazi ili maisha yake yaende, kwa sababu ujanja wote kwanza kuijua kazi yako ni nini. Sawa.
Sawa sawa.